Uhai wa mwenzio, usimharibie mwenzio future
Kwa hiyo hapa nilipo naishi kwa dawa za maumivu.
kwa sababu ya pesa. Pesa haijawahi kumshukuru mtu. Kila uganga, kila mizimu, kila mapepo, kwa jina la Yesu. Pesa haijawahi kumwambia asante, nimetosha. Kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 10 mpaka mstari wa 16. Anasema usiyafanye yawe ni siri, haya maneno yasiwe siri, usiyafunike, usifanye kuwa ni siri, usiyafiche haya maneno. Nenda ukayahubiri watu wajue, watu wasikie, nenda ukayahubiri. Kwa sasa anayetenda mabaya na aendelee kutenda mabaya, aliye mchafu na aendelee kuwa mchafu, na mwenye kutenda mema na azidi kutenda mema, na aliye mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Na kuja upesi pamoja na tuzo na mshahara ambao nitamlipa kila mmoja kufuatana na tabia yake. Mimi hapa, mimi ninayekuonyesha hizo habari ni Alfa na Omega, yaani ni wa kwanza na wa mwisho. Sema amina.
Amen.
Heri yule anayeosha mavazi yake apate kuwa na haki ya kula matunda ya mti wa uhai, apate kuwa na haki ya kuingia mjini kwa kupitia milango yake yote 12. Lakini mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji, waabudu sanamu na wote wanaopenda kusema uongo watakaa nje ya huo mji. Isipokuwa mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji na wanaoabudu sanamu, wote wanaopenda kusema uongo watakaa nje ya huo mji. Mimi ni nyota ile inayong'aa asubuhi ile saa 11 na saa 12. Mimi ndio ile nyota, asema Yesu maneno haya. Anaposema usiatie muhuri maneno ya unabii huu, anamaanisha usiyafiche hayo maneno ya huo mji. Watu wengi wamekuwa ni waoga kufanya kile walichoaminishwa tangu utoto wao. Umeimba Sunday school, umeenda kanisani tangu mtoto mdogo, umekulia kanisani, lakini umefika mahali ni muoga wa kutangaza habari za Mungu. Kinachokutisha ni namna dunia ilivyo sasa. Dunia iko spidi, watu wanajianika kwenye mitandao, wanajiweka Facebook, wanajiweka YouTube, wanajiweka TikTok, wanajiweka Instagram, uchi wa mnyama, wanafanya vituko vya kudhalilika ili tu itimie lile neno linasema watu watakuwa wenye kupenda pesa. Ili itimie hilo neno, watu watakuwa wenye kupenda pesa, kwa sababu wanaipenda pesa, wakaamua kuudhalilisha utu wao, wakaamua kujiweka aibu, wakajiweka utupu kwenye mitandao ili watu waangalie wengi zaidi. Wenye kuangalia wawe wengi, apate wengi, ili hela iwe nyingi. Na hiyo hela anaenda nayo wapi? Siku anakufa, atakufa, hela yake wataitumia walio hai kwa wakati huo. Wanaiaibisha heshima yao, wanajivua utu wao, wamekazana kufanya hivyo. Wakati huo kanisa la Mungu wamechoka kuhubiri Injili, wamechoka kuambia watu kweli, wamechoka kuambia watu Mungu yupo, atakuja. Watu wa zamani walikuwa wanaishi miaka 800, miaka 900. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia siku za zamani ameandikwa kwenye Biblia, aliishi miaka 900 na zaidi. Ndio mtu aliyeishi miaka mingi zaidi, Methusela. Waliofuata 700, 600, 500, 400. Lakini dhambi ilipozidi kipindi cha Nuhu, Mungu akapunguza, akasema sisi tutaishi miaka 120. Lakini kwa sababu ya dhambi pia kipindi hiki, wanaoishi miaka 120 ni wale waliotangulia kuzaliwa, wazee wetu waliozaliwa pamoja na sisi, waliozaliwa 2000, 1990 hapo jamani, wanakufa, ndio wanaotangulia kufa.
Dhambi imekuwa na nguvu. Nisikilize kanisa la Mungu, tusiyafiche tunahubiri, tuyaweke wazi. Hizo pesa mnazozitafuta kwa aibu hazitawapeleka popote. Hiyo aibu mnayojiweka uchi mbele ya wakwe, mbele ya watoto wenu, haitawasaidia. Hamtafanikiwa kuishi kwa hizo pesa, hamtafanikiwa kuongeza muda wa kuishi chini ya jua. Badala yake mtakufa kabla wakati, na hizo pesa hamtazikwa nazo. Haya magari mnayonunua kwa fedha za aibu hamtayatumia, hamtazikwa nayo. Hizo nyumba mnazozijenga kwa fedha za aibu hamtaenda nazo, hatutauza ili tuwazikie pesa, mtaziacha watatumia wengine. Mwe na hekima, mwe na hekima, mwe na adabu, mwe na adabu. Tafuteni Bwana, tafuteni Bwana kuishi kwa amani na furaha. Hii dunia Mungu alitupa ni nzuri. Aliposema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, aende akatawale duniani, alitupa kila kitu kinachofaa sisi tukitumie. Ila sasa maendeleo, teknolojia imeharibu dunia, imesambaratisha dunia kiasi kwamba mwanadamu baada ya dunia kumfuata mwanadamu, yeye mwanadamu ndo anaifuata dunia, anacheza na dunia. Nisikilize nikwambie, unayetafuta Mungu mtafute Mungu kweli kweli. Unayemtafuta Mungu mtafute Mungu kweli kweli. Usiishi na tatizo, usiishi na stress, usiishi na msiba, usiishi na maumivu. Ishi ukimpendeza Mungu. Ukimpendeza Mungu utakuwa salama kweli kweli. Na kwambia kabisa, ukimpendeza Mungu kwenye hii dunia hautatamani kujiua, hautatamani kujinyonga, utatamani kuendelea kuishi. Utawaonea huruma wanaoenda kufa, wanaojinyonga, wanaoenda kuzikwa, utawaonea huruma. Kwa nini? Dunia ni nzuri. Mungu alipoumba dunia, nenda ukasome Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Alipoumba dunia akaona kila kitu ni sawa. Tukimweka mwanadamu ataenjoy dunia, atafurahia dunia, ataipenda dunia, hatatamani kwenda mbinguni, hatatamani kwenda kuzimu, hatatamani kwenda popote. Atatamani akae kwenye hii sayari inayoitwa dunia. Akikaa kwenye hii sayari inayoitwa dunia ataenjoy kuliko sayari yoyote. Wazungu wameenda sayari inayoitwa mwezi huko juu. Walipoenda hakuna chochote kinachostawi kwenye ile sayari. Ni kwa nini? Mungu hakutaka watu wakae mwezini, hakutaka watu wakae kwenye nyota, hakutaka watu wakae kwenye sayari yoyote. Alitaka tukae kwenye hii sayari inayoitwa dunia. Ametupa kila kitu, kila kitu ni kizuri, kila kitu. Hii sayari ina dhahabu, ina madini, ina chakula, ina kila mmea, ina kila matunda. Hii sayari sasa imeharibiwa na teknolojia, imeharibiwa na wanasayansi ambao wanahisi hii dunia ni yao. Hii dunia sio ya kwenu, hii dunia ni ya Mungu. Na ndio maana anaamua kuwavuna mmoja mmoja, watu wanakufa vibaya. Nataka nikwambie, mimi nimetumwa nikwambie, kama unampenda Mungu, mjue sana huyu Mungu, mjue utafanikiwa, mtafute utafanikiwa. Usio unategea ibada, usio unategea maombi, usio unategea kuabudu. Usichague siku za kuja kanisani, usichague siku za kwenda kanisani, usiwe bize kutafuta hela. Nisikilize nikwambie, mtakatifu wa Mungu, hii fedha haijawahi kuwashukuru wanaoitafuta. Hii fedha iliendelea kuwahamasisha watu waitafute kwa udi na uvumba. Waliua wazazi wao, wakaona haitoshi, wakaua waume zao, wakaona haitoshi, wakaua watoto wao, wakaona haitoshi, wakaanza kulala na wazazi wao, wanazini na wazazi wao. Yaani walipoua ili wawe matajiri haitoshi, waganga wakasema Nendeni ukaoe mama yako. Kwa mtu amemuoa mama yake, yaani kwenye tundu lile lile alilotokea anaenda kuingiza kadudu kake pale pale hapo hapo bila huruma, ili awe tajiri. Nisikilize wewe, usinifanye nikasirike. Mjue Mungu, hizo pesa unazotafuta hakuna mahali utaenda nazo. Mungu akiamua kukuvuna hata leo jioni, muda huo atakuvuna, utakufa. Utaenda wapi? Utaenda kukutana na mzee wa siku aliyekufanya uzaliwe kwenye hii dunia kupitia huyo mwanamke unayezini naye, unayelala naye, mama yako unayelala naye, atakuhukumu wewe, utakufa vibaya, utateseka, utateseka. Mjue Mungu, mjue Mungu. Mungu ametuwekea kiasi, ametuwekea kikomo. Pesa zina kikomo. Kuna mamilionea, kuna mamilionea kidogo. Ndio maana Suleiman alikuwa tajiri sana kuliko hata baba yake. Hapendi kwa kuwa mwenzio anayetamani kuishi, kwa kukatisha maisha ya mwenzio anayetamani kuishi. Kuna watu wanamtegemea huyo, kuna watu wengi wanasubiri msaada wake, kuna wengi wanasubiri ushauri wake, kuna wengi wanasubiri hekima yake, kuna wengi, kuna wengi. Nisikilize nikwambie, kuna wengi. Usikatishe uhai wa mwenzio. Watu wanapambana hela, wanatafuta kuanzia asubuhi, anaamka saa 11, anazungusha gari, anazungusha bodaboda, anazungusha bajaji, wengine hawalali, akianza saa 12 jioni mpaka asubuhi. Kinachompeleka nyumbani kupumzika ni mchovu, amechoka kutoka usiku mpaka asubuhi. Watu halali wanaendesha magari kutoka Kongo mpaka Tanzania, Dar es Salaam, usiku kucha, siku 3 4 anaendeshaga tu gari, analala nje, yuko mbali na familia. Familia ameiacha Dar es Salaam, yeye yupo Kongo anasubiri foleni, gari lake liingie yadi, lishushe mzigo wa saini aondoke. Mwezi mzima yuko mbali na mke wake na watoto. Hela haina shukrani. Usitafute hela kwa njia isiyo halali. Usipambane kuua mwenzio kwa ajili ya pesa. Usikatishe uhai wa mwenzio. Usimharibie mwenzio future kwa sababu ya pesa. Pesa haijawahi kumshukuru mtu. Pesa haijawahi kumwambia asante, nimetosha, endelea kunitumia. Pesa itakuhamasisha uendelee kuitafuta. Sasa baada ya kuitafuta pesa, mtafute Mungu. Mjue Mungu, mjue Mungu. Wako waliofanya umalaya ili wawe matajiri, wakafanya umalaya ili wawe na hela, wakawa na pesa. Pesa haikuambia asante, haikuwashukuru kwamba sasa umefanya umalaya inatosha. Pesa ikamwambia fanya umalaya tena uwe milionea kuzidi wote duniani. Akapata ukimwi, akateseka, akaugua, akawa na mateso, akatamani kufa, kufa ikashindikana. Hakufa kikawaida, alikufa nyama zinanyofoka. Ukimwi unanyofoa nyama. Usicheze wewe na dunia hii. Dunia Mungu ametuwekea mipaka. Kuna mtu hela yake mwisho milioni 1, mwingine milioni 10, mwingine milioni 100, mwingine milioni 50. Pesa ina mwisho. Mjue Mungu mwenye kujitakasa. Kama mmeamua kuokoka, mtumikie Mungu. Kama mmeamua kuwa mcha Mungu, endelea kuwa mcha Mungu kweli kweli, endelea kuwa mwenye haki kweli kweli. Kama mmeamua kuwa mcha Mungu, kuwa mcha Mungu kweli kweli. Kama mmeamua kuwa mtenda dhambi, tenda dhambi kweli kweli. Nayeongea na wewe, nimemwona Mungu, nimepita kwenye moto, nimepita kwenye giza nene, kila mtu alikata tamaa, wote waliona walisema basi. Hata sasa wanaponiona wanasema kweli Mungu yupo, kweli Mungu anajibu. Nataka na wewe mjue Mungu, mjue Mungu. Biblia inasema hivi, the angel told me, malaika kaniambia, do not keep secret the words of prophecy in this book. Usiyafiche maneno haya yakawa ni siri, maneno ya unabii wa kitabu hiki, because the time is near for all this to happen. Muda umekaribia, majira yamekaribia, haya yote Unayoyaona kwenye kitabu unayoyasoma yatatimia. Watu hawana muda wa kupumzika. Hii dunia unaweza kutamani uwe na pikipiki, unapata pikipiki unatamani gari, unapata gari unatamani tena gari lingine, unatamani gari tena, unatamani lingine tena, una nyumba unatamani nyumba nyingine tena, una mke unatamani mke mwingine tena, una mume unatamani mume mwingine tena. Yaani dunia hii imekuwa ya vurugu. Anasema hivi, mwenye kutamani azidi kufanya nini? Sasa ukimwona mtu anaongeza mke mwingine, anaongeza ana mwanaume anaongeza mwanaume mwingine, ukimwona mtu anafanya ujinga ni kwa sababu ameamua kutimiza maandiko ambayo Mungu alisema usiyafanye kuwa siri, usiyafiche, kila mtu ajue. Kama unaona hayo yanatendeka machoni pako, wewe uliamua kuhubiri Injili, hubiri kweli kweli, hubiri kweli kweli, kwa sababu hii dunia tunafika mwisho. Kuna mwisho wa mtu mmoja mmoja, kuna mwisho wa dunia yote. Mwisho wa mtu mmoja mmoja ni pale umesikia gari za matangazo zinapita barabarani, zinasema tunampeleka mtu makaburini. Nikakuta tena dakika 5 6, nikaona lingine tena linapita, tunampeleka mwingine makaburini. Fikiria leo hii tunapoongea ni miaka 5 au 6 Iwambi pale, au 7 au 8, miaka 8 yalikuwa maheka mashamba ya watu pamejaa leo. Miaka 8 pamejaa watu waliopandwa kwenye ile ardhi. Itafika mahali wajukuu zetu huko mbele wataanza kuchoma moto, hakuna mahali pa kuwazika, hakuna mahali pa kuwapeleka. Uone dunia inavyokwenda spidi. Sasa huwezi ukaifukuza dunia, huwezi ukaikimbiza dunia na ukafika mwisho nayo. Itakuacha tu, itakuacha tu, afu itakutesa, itakusumbua. Mjue Mungu, mtafute Mungu, utakuwa na amani. Pesa ya dhuluma, pesa ya unyang'anyi, pesa ya dhambi, hautakuwa na amani nayo, hautakuwa na furaha nayo. Pesa ya uzinzi, ukafanya umalaya na ulisha watoto wako, oh, wewe ukafanya ukahaba, umeamua kuwa shoga, unaogopa kupambana kutafuta hela, umeamua kuwa lishoga. Mbwa wewe, lijinga. Tafuta hela, tafuta hela ya uhalali, tafuta kwa jasho, lea familia yako, utakuwa na amani, hautakuwa na aibu, utakuwa na heshima. Watoto watasema huyu ndo baba sasa. Watu wote waseme amen. Watu wote waseme amen. Mungu akubariki. Simama juu, nikuombee neema ya kustawi.